Hapa kwa amani, salama, mapenzi na furaha katika shughuli yetu hii. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile tuendelee mpaka dakika ya mwisho kuifanya tukiwa salama, watulivu na kupata mantiki hasa halisi ya ile shughuli yenyewe ambayo tumekuja leo. Tumeona tumefika mapema sana, lakini kutokana na matatizo hapa na pale ya utendaji ndio tukafikia mpaka dakika hii tuko hapa. Lakini vile vile hakuna baya, hakuna tatizo ambalo limetokea ambalo linaweza kushughulisha na kufanya shughuli yetu ikwame. Shughuli yetu itaendelea kama ilivyo inshallah, na kile ambacho tumekuja kukiona tutakiona. Niwashukuru sana wasanii wote ambao wamealikwa, wamekuja. Najua wametoka katika vikundi mbalimbali, sehemu mbalimbali za Zanzibar kuitikia wito wa kikundi kimoja ambacho ndicho kilichotayarisha hafla hii. Kwanza niseme niwashukuru kwa mapenzi yenu na umoja wenu, mkiamini kwamba hichi kinachotendeka ni sehemu ya kazi kama kazi zingine ambazo ni rasmi. Sanaa ni kazi, ni tofauti na vile ambavyo watu wengine wanaifahamu sanaa, lakini sanaa ukiitumia kama kazi ni kazi ambayo inaweza kutoa katika sehemu moja ya chini na kukuweka juu, ukaeleweka kitaifa na kimataifa. Na nafikiri hili ndio lengo hasa la nyinyi wasanii kujumuika, na kila mmoja lengo lake ni kufikia katika hatua ya juu zaidi, aweze kuitwa superstar, aonekane katika media mbalimbali, na mwisho wake kuonekana hata katika sinema kubwa kubwa za Hollywood. Sisemi Bongo Movie, lakini nasema Hollywood ambayo ni level kubwa kabisa ya wasanii ambao kila mmoja anafikia, anaweza kufikia. Na hili si miujiza, mtu yote anaweza kufikia. Watu wengi ni juhudi tu na kuthamini kile ambacho unakifanya. Ukithamini unachokifanya, basi unaweza kufikia katika hatua kubwa sana. Na nafikiri mnajua kwamba hakuna kitu chochote kinachoanza juu kichwani, kinaanza chini, kama msemo wa watu wanaosema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo naamini kwamba na nyinyi wakati wote mtapotaka na mtapohisi kwamba kile mnachokifanya ndicho na mnachokifanya ni kwa maslahi ya maisha yenu, jamii zenu na taifa lenu, basi mtafikia katika kiwango hicho. Hili sina shaka. Wangapi Zanzibar ambao wanajulikana wasanii wakubwa, wengine tunawajua, wengine hatuwajui, lakini tu nikwambieni kwamba hapa Zanzibar wametoka wasanii wakubwa ambao wanajulikana kimataifa na wamekuwa wakiitwa kings, wafalme. Mfano ya msanii mmoja ambaye ni maarufu sana anaitwa Faruk Balsara. Huyu alikuwa anapiga muziki Uingereza katika kikundi cha Queens, Freddie Mercury, nafikiri mnakumbuka, mnamsikia. Ni Mzanzibari ambaye kazaliwa hapa Shangani na kathamini na anajulikana na kajulikana. Bahati mbaya kapita, kafariki mwaka 1990, lakini bado anaeleweka na historia yake ya Zanzibar inajulikana. Kama mkienda Mji Mkongwe kule mtaikuta nyumba imeandikwa Freddie Mercury House. Huyu ni msanii mkubwa duniani. Na yuko mmoja vile vile, majina nimemsahau, lakini alikuwa anapigia kikundi cha UB40 kama mlishawahi kusikia. Ni mmoja katika wale waangalieni, ana rasta nyingi. Yule ni msanii kutoka Zanzibar. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Hata na nyinyi leo, kesho mmoja wapo au nyote kwa ujumla mnaweza kuwa ni wasanii wakubwa sana duniani. Kwa hiyo ithamini kazi, jithamini mwenyewe ili kuliendeleza, kujiendesha mwenyewe taifa lako ili ueleweke. Mimi sitokuwa na mengi sababu kuzungumza naweza nikazungumza sana, lakini la muhimu sana ni kwamba mzingatie maadili ya kisanii. Utapozingatia maadili ya kisanii na kuifanya kazi ya sanaa kama sanaa kwa maadili yake, Basi utaheshimiwa, utathaminiwa na utafanya kazi yako kwa manufaa makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, mimi napenda sana sanaa, huwa nafuatilia sana mambo ya sanaa sehemu mbalimbali, naenda nasikiliza, naona. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi kwa upeo, tuwe wasanii wazuri. Jingine katika uzinduzi wetu huu, tutazinduliwa CD hii au mchezo huu wa Kaburi la Nafsi Tatu. Na CD hii mimi kwa shilingi milioni 3. Ili kupromote hii kazi. Na vile vile wengine nitawaomba na wao vile vile kwa njia moja au nyingine waweze kuchangia hata kwa kununua tu hii CD wao wenyewe pamoja na rafiki zao walionao karibu, ili enee ionekane. Hii kazi ni kazi moja nzuri sana sana kabisa, iliyofikia vigezo vyote. Kwa hiyo inastahili kuingia katika soko. Na nyinyi wasanii ambao mlioko hapa, wapromote wenzenu, wasaidie kununua filamu hii. Kwa hiyo mimi sina mengi, nasema asante sana, shukrani kwa wale ambao wameorganize hii hafla. Muda unatutupa mkono, siwezi kuendelea na kuzungumza mengi. Asante sana, na nitazindua filamu hii sekunde 2 zinazofuata.
Nakuomba niachie, kama gari chukua, kama nyumba chukua, roho yangu tu. Sasa umebadilika, ulikuta mashoga, ukaniona sifai, eti leo sina maana. Kutwa nashinda kwa majirani kutafuta mabwana, ukaniona sina maana, eti leo sina chapa mimi. Oh, mimi.
Mheshimiwa, sisi